Mauaji yanayojitokeza kupoteza amani katika Tanzania yakome mara moja. Mauaji yanayojitokeza kupoteza amani katika Tanzania yakome mara moja.
Lakini sasa hivi kumeanza kujitokeza baadhi ya makundi ya kuanza kuweza kuchochea machafuko. Ni wazi kwamba kuna baadhi ya kauli kama Samia must go iliyotolewa na baadhi ya kikundi ina nia ovu na kwamba ina dhamira chafu kwa kuangalia mambo yote makubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameendelea kuyafanya. Mheshimiwa Rais ameonyesha nia ya dhati katika kujenga na kukuza uwezo wa kiuchumi, kufungua fursa mbalimbali ambayo imelifanya taifa letu kuendelea kuonekana. Hakika mama huyu amefanya sisi wanawake tuendelee kujivunia na kuona uongozi thabiti wa mwanamke huyu. Makofi mengi kwake. Na yote haya ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya, tumeona sisi kuelekea siku ya amani tuna haja ya kusema neno. Tunapendekeza kusisitiza umuhimu wa kuendelea kuamini na kuheshimu uongozi thabiti wa mwanamke, kwa sababu hakika Mheshimiwa Rais aliingia katika mazingira magumu, lakini ameweza kusimama na kufanya uongozi wa mwanamke umeendelea kuwa shupavu na wa kutumainiwa. Hivi karibuni kulijitokeza baadhi ya wanawake wa chama kimojawapo. Kuna, kama mmesikia, kuna wimbo ambao unasema hakuna muuaji kama Rais Samia. Ndugu zangu, hili ni kweli? Hili linawezekana? Kiongozi mkuu wa nchi, amiri jeshi mkuu, kiongozi wa serikali, inafaa kutuhumiwa tuhuma kama hii? Inafaa? Na ndiyo maana leo wanawake tumekuja hapa ili tuseme hii ni udhalilishaji kwa viongozi wanawake, na kamwe sisi viongozi wanawake hatutalikubali hili. Tunalaani kwa nguvu zote baadhi ya viongozi wanawake wenye nia ovu ya kutweza na kudhalilisha utu wa mwanamke kama ambavyo imeonekana kwenye mitandao ya kijamii. Kama tunavyojua kwenye mitandao mambo yanaishi. Leo tunatengeneza kizazi cha aina gani? Kesho na kesho kutwa mtu aje kuona eti Rais Samia alikuwa muuaji. Ni kweli? Na sisi hatutalikubali hilo. Kwa hiyo tunasema waliohusika, na ndio maana tulichelewa kusema, tulitegemea labda wangeomba radhi, inawezekana waliteleza, lakini mpaka saa hizi tumeona wamekaa kimya. Kwa hiyo tunajua kabisa kulikuwa na nia ovu ambayo sisi kama wanawake, sisi wanawake tunailaani vikali na kusema kwamba hali hiyo haijatufurahisha na tunaikataa kwa nguvu zote. Na tunaikataa na tunasema udhalilishaji kwa viongozi wanawake hapana. Rais ambaye ni kiongozi mkuu wa nchi, ambaye tumeona majukumu yote ya ulinzi na usalama anayasimamia yeye, kumtuhumu kwa tuhuma kama hizo, kwa kweli hii haijakaa sawa sawa, na tunaikataa na tunaikataa na tutaendelea kuikataa mpaka siku tutakapoona udhalilishaji kwa viongozi wanawake hakuna. Tanzania bila udhalilishaji wa viongozi wanawake inawezekana? Haiwezekani? Na sisi leo tunasema Tanzania bila udhalilishaji wa viongozi wanawake inawezekana. Tuseme, turudie, Tanzania bila udhalilishaji wa viongozi wanawake inawezekana.
Mambo yanaendelea, lakini tunaona wengine wanaua hata watoto wao, wanabaka, wanaua. Hakuwa Mama Samia. Kwa hiyo swala la amani linahusika kwa kila mmoja wetu. Tunapomtuhumu mama ni lazima tuwe na ushahidi kwamba mama amehusika.
Lakini tunakumbuka kwamba hata mama mwenyewe ametoa kauli akiwa kule nje akipinga na akielekeza mamlaka husika ya ulinzi na usalama kuchukua hatua stahiki kwa habari ya kutambua nani wanaohusika na mauaji hayo. Wanawake wenzangu, mwanamke ni muhanga. Linapotokea jambo la vita, mwanamke ndio wa kwanza kuathirika, kwa sababu sisi wanawake tuna watoto. Wenzetu wanaume anaweza akaondoka asikumbuke familia, lakini ni mwanamke gani leo akisikia hatari akamwacha mtoto? Hakuna mwanamke anaweza kukimbia akaacha watoto wake. Na bahati nzuri Mungu ametubariki wanawake wa Tanzania au wanawake wa Kiafrika tuna watoto wengi, sio kama wenzetu wazungu wana watoto wawili. Wengine tumezaa mpaka watoto 8, 9. Linapotokea tatizo utaweza kuwabeba watoto wote 9 ukimbie nao? Haiwezekani. Lakini taifa letu la Tanzania limekuwa ni taifa ambalo linahifadhi wenzetu wanapotokea matatizo au vita vyenyewe kwa wenyewe. Uongo kweli? Tunaona mataifa mengi yanafanya kama sehemu ya makimbilio. Kwa sisi Wakristo tunajua kwamba Musa alivyoambiwa atengeneze mji, aliambiwa atengeneze mji wa makimbilio, mahali ambapo kitokea tatizo mtu anakimbilia. Kwa hiyo Tanzania imekuwa sehemu ya makimbilio, wenzetu wanajifunza amani kutoka kwetu. Sasa leo hii tunakubali kutumiwa na watu wachache kuiharibu amani yetu ambayo imetengenezwa katika misingi ya kale. Wametuachia wazee wetu wa zamani misingi ya kale ya amani. Amani ndio tunu ya Watanzania. Watanzania wenzangu, tusikubali kuyumbishwa kwa namna ya maslahi ya namna yoyote.
Mfumko unaokuja, huu muhemko unaoletwa, kama ni wanasiasa ama ni kikundi cha watu ambao wenye dhamira yao ovu, tunasema Mheshimiwa Rais, naamini huwezi kusimamia masuala machafu ya namna hii. Tunaomba fanya kazi yako inayotakiwa, tafuta hiki kikundi popote kilipo, popote walipo, wasake. Wanatuharibia nchi yetu, wanachafua sifa ya Watanzania, wanachafua amani ya Tanzania. Hili halikubaliki kamwe. Sasa mimi nasema hivi, tunaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwanamke gani atakayekubali kuingia kwenye uchaguzi, kwenye masuala ya utekaji, kwenye masuala ya vitisho? Mwanamke gani atakayekubali kuingia kwenye uchaguzi wa namna hii? Tunahitaji kuingia tupate asilimia 50-50. Tutaipata wanawake? Nani atakayekubali kuingia kwenye kokoro kama hili? Kwa hiyo naomba wanawake wote wa Tanzania tusiingizwe kwenye hili kokoro.
Tusitumike popote pale, hata kama ni mume wako, baba yako, kaka yako, mwanao anakushawishi kufanya vitu viovu vya kumkatili Mama Samia, usikubali.